Neema za Mungu na kibali chake Mungu aliyezibariki na nchi zidi kuangazana wewe kwa jioni njema leo unapofunga kazi, kwamba hizi habari njema ambazo zinakuja kuambia kwamba Yesu Kristo anakupenda sana mkazi wa haya. Na tuna ujasiri wa kusema hizi habari kuzinena kwa kazi wa maneno haya, na wote ambao wanazidi kutusikia na wote ambao wanazidi kufahamu Injili kamili ndio ambayo tunakuja kuinena na ndio ambayo tunazidi kuisema katika mitaa hii mizuri. Habari ni njema sana kazi wa maneno haya. Don't forget kwamba ni habari za uzima na ni habari ambazo zinamtia faraja mwanadamu na tumaini ndani ya maisha yake. Usichukulie poa hizi habari kwa sababu ni njema na ni habari ambazo zinakupa tumaini na faraja. Taka na ndizo ambazo tunazisema kila siku na kila nyakati tunazidi kunena kwamba Injili ni uwezo wa Mungu unaleta wokovu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo usiforget kusema na upendo ambao Mungu anazidi kuonyesha wanadamu ni upendo ambao tunasema ni lizidi kutendeka. Ni kwamba tunamnena Yesu Kristo yeye ambaye ana uwezo na ambaye ana mamlaka ya kuondoa dhambi na kuondoa kila aina ya ubatili na kila aina ya kosa ambayo mwanadamu analifanya. Kuna watu wanataka kusema mwinjilisti unaongea nini? Evangelist Evod unazungumza nini? Ni kwamba kama Yesu ambaye tunamnena kwamba singeanza kutusamehe sisi dhambi na singeanza kutupa freedom na singetupa uhuru na singetupa direction kamili ya namna gani ambavyo tunaweza kuenenda na kuishi mitaa yako, tusingekuwa tuna jasiri wa kushika maiki na kutembea mitaa yako na kuzidi kuzisema habari za uzima. Mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwema sana alimfuata Yesu Kristo nyakati za usiku, kitabu cha Yohana sura yake ya 3. Maandiko yanasema kwamba Bwana alikuwa ni kiongozi mkubwa katika dini. Alikuwa ni kiongozi mkubwa katika dini, jina lake alikuwa anaitwa Nikodemo. Biblia inasema Nikodemo akamfuata Yesu Kristo usiku, huyu akapata kunena naye kuhusiana na habari za ufalme, ni kuhusiana na habari za mbinguni na habari za ujio wa ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Nikodemo baada ya kumfuata Yesu Kristo usiku, wakati anaongea naye, Yesu akafunua kinywa na kumwambia Nikodemo kwamba hakika mtu usipozaliwa mara ya pili huwezi kaurithi uzima milele. Nikodemo akashangaa kwa yale maneno ambayo Yesu Kristo alimwambia. Akamwambia, inawezekanaje mtu akaingia kwenye tumbo la mama akazaliwa tena upya? Yesu akamwambia, nawe ni kiongozi wa dini na bado hujajua mambo. Akamwambia, yeyote yule na mwili ni mwili, na chochote kile kizaliwacho na roho ni roho. Hii ina maana gani? Warumi 3 mstari wako 23, Biblia inasema kwamba wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii ina maana gani? Kasi ya maneno haya kusema mahali hapa ni kwamba hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye ndani yake ana uwezo wa kuizimisha dhamiri ya dhambi ndani ya maisha yake. Haijalishi kwamba una dini, haijalishi kwamba una dhehebu, haijalishi kwamba unaenda kwenye sinagogi au tempo. Hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye ana uwezo wa kuzima sana dhambi ndani ya maisha yake. Lakini sasa ndugu zangu wakasa leo haya na wanasikiliza, ni kwamba jambo jipya limefanyika duniani na jambo jipya lishafanyika na wakati huu tunaishi nalo. Ni kwamba Mungu baada ya kujua kwamba mwanadamu hawezi akiwa katika mwili hana uwezo wa kushinda dhambi na kushinda dhamiri yoyote mbaya ambayo Ibilisi atasukuma ndani ya maisha yake. Na Bwana Yesu akamwambia Nikodemo, hakika usipozaliwa mara pili mwanangu, hautaweza kuishi uzima milele. Kristo alikuwa na maana gani? Yesu alikuwa na maana hii, alijua kwamba uzao wa mwanadamu siku zote hautakuwa na uwezo wa kushinda dhambi. Kwa hiyo Yesu anaenda tiba, anamwambia kwamba unahitaji msamaha, unahitaji unisikilize mimi ili nipate kukupa breakthrough na endeleo la dhambi ndani ya maisha yako. Na tunaona Nikodemo baada ya kumsikiliza Yesu Kristo na kumshinda wakati wa usiku na kupokea maarifa ambayo Kristo alimpatia, habari za ufalme, habari za mbinguni, habari za mwanadamu ambapo mwanadamu anaweza kaishi maisha free duniani na Kariakoo akazidi kuishi na ndani yake ikatolewa dhamiri ya dhambi. Yesu akamwambia Nikodemo, Bwana sikilize, unatakiwa uzaliwe kwanza mara ya pili, afu kisha ndio upate kuingia mbinguni. Lile swali na lile jambo lilikuwa ni gumu kwa Nikodemo kuingia akilini. Kwa hivyo Yesu alikuwa na maana hii, mwanadamu yeyote ambaye hajapata msamaha wa dhambi ndani ya maisha yake anafananishwa na mtu ambaye bado hajazaliwa katika jinsi ya roho. Na hii ina maana kubwa ni kwamba mwanadamu anapopata shauri au mwanadamu anapokufa, Mungu atahukumu mwili ambao tunaulisha buffet na mama ntilie kila siku yako. Wengine wanalisha chipsi, wengine wanaenda kula mibaga. Sasa mwili ambao unalisha chips na bango ukishakufa unauacha tu kwenye mavumbi na inakuwa tu ni faida ya minyoo, wanatafuna vizuri na mwili unabaki makapu, inabaki fuvu fuvu, nayo inapita miaka kadhaa inaisha. Ina maana mwili wa mwanadamu hauna thamani kwenye maisha yake. Lakini sasa kuna kitu ambacho cha thamani sana ndani ya maisha ya mwanadamu kuliko mwili wa mwanadamu. Yesu Kristo anasema roho ya mwanadamu. Jamaa moja ambaye alikuwa ni tajiri sana, jina lake anaitwa Ayubu.
Biblia anasema Ayubu alikuwa ni mwingi wa mali nyingi na fedha nyingi alikuwa nazo. Alikuwa na pesa, alikuwa na mali za mifugo kwa wakati wake na karne yake ambayo alikuwa anaishi. Kwa alikuwa ni tajiri katika ule mji. Biblia anasema kwamba Ayubu akapitia majaribu kibao, akapata kuumwa. Mke wake akamwambia Ayubu, bwana mkufuru Mungu upate kufa. Ayubu akamwambia mke wake, wanena kama mmoja wanawake wapumbavu. Anasema, je, Mungu atakupatia mema tu kisha na kunyima na mabaya? Ayubu akasema, tazama mimi mavumbi na mavumbi nikarudi. Sasa Ayubu akaijua Kristo kwanza, umwili ambao nimeufai Bwana, upo siku utarudi kwenye mavumbi. Ayubu lakini akasema, lakini roho itarudi yeye aliyeitoa. Na maana gani? Kwamba mwanadamu unaweza kuspendi Kariakoo fresh tu, ukaingia gym ukanyanyua chuma ukakusa babu nyama ikakaa, lakini ya minyama mwanangu ishakata moto, inaishia kaburini, roho inarudi kwa yeye aliyeitoa. Sasa kimbembe kinakuwa ni kwamba utakapokufa na una uhakika kuingia mbinguni, utakapoenda Yerusalemu atakapokutembelea na una uhakika kupona kuingia heaven. Na ndio maana Kristo Yesu anamwambia Nikodemo kwamba unatakiwa upate uzao wa pili. Uzao wa pili ni uthibitisho na nguvu kwa Mungu atamwekea mwanadamu kuenenda Kariakoo kila sehemu na over world, kuishi na dhambi na kutembea kumnyang'anya shetani mamlaka na kuishi kifalme kuwa kama mtoto wa Mungu. Yohana 1 maandiko yanasema bali wote waliopokea Bwana ambaye ni Yesu Kristo walipewa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Ina maana gani? Kwamba Nikodemo Yesu anamsemua, anamwambia mwanangu, utakaponisadiki mimi na utakaponiamini mimi, mimi si tu mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mimi uzao wangu kukutana na mwanamke na mwanaume nikazaliwa. Mimi ni kiumbe cha ajabu, na ndani yangu na mamlaka ambayo Mungu ameweka ya kumpatia mwanadamu kuishi na dhambi na kuzimisha kila dhamiri zozote mbaya ambazo Ibilisi ataziweka ndani ya nafsi ya mwanadamu. Yesu anaenda deeper zaidi. Nikodemo anashangaa kwa yale maneno ambayo Kristo anaongea naye. Sasa iko hivyo rafiki zangu, huyu Nikodemo akazidi kumpeleleza Yesu Kristo, akapata full information namna gani ambavyo anaweza kaishi maisha matakatifu, afukisha kalishe mbingu mpya na nchi mpya. Biblia inasema basi Nikodemo ni mmoja wa Farisayo ambaye alimwamini Yesu Kristo na akawa mwanafunzi wa Yesu Kristo, akawa disciples wake Yesu Kristo. Sasa Nikodemo ni mwanafunzi ambaye alimwamini Yesu Kristo na akawa ni mtu ambaye anaifuata Yesu na anasikiza kile ambacho Kristo anamwambia. Nina maana gani wakazi wa maneno haya? Ni kwamba unaweza kaishi duniani ukaspendi vizuri, lakini usijue neno ambalo Mungu anakupatia ndani ya maisha yako. Apatane nataka kuambia mkazi wa Kariakoo, ya pale jina ambalo tunazidi kunena katika mitaa Kariakoo ni ya msingi sana na ni ya maana sana ndani ya maisha yako. Kwa sababu gani? Kwamba iko hivi rafiki zangu, Mungu atakupigia mahesabu kwamba umewekeza sana duniani, umespendi sana. Na hapana. Kitu ambacho Mungu anatarajia ndani ya maisha yako na kitu ambacho Mungu anatamani sana mwanadamu aishi akiwa na uhakika ni kwamba asiishi kama mtomaji aliyejua kwamba after death no punishment for you, yaani baada ya kifo hamna adhabu ya hukumu juu yake. Ndio kitu ambacho Mungu anatarajia mwanadamu apate kuishi akiwa anakijua. Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba shetani anatuzima na anatuwekea shughuli kibao tusipate kugeuza shingo zetu na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Harakati za dunia zinakuwa ni kibao. Sasa inatokea mwisho wa siku tunamsahau Mungu ndani ya maisha yetu na inakuwa ni ubaya. Sasa bahati mbaya ni kwamba Mungu basi akili kwamba chochote apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna. Sasa Nikodemo akapiga hesabu, akajua kwamba mimi ni Farisayo, nimedumu katika dini ya Kiyahudi kwa muda mrefu, lakini ninachunguza maandiko bado sijapata kitu ambacho natarajia kukipata kwenye maandiko. Lakini maandiko yalinena kuhusiana na Masihi atakayekuja, ambaye ndani yake atabeba mamlaka na uwezo wa kimungu ndani yake. Na Masihi maana yake ni mpako mafuta ya Bwana. Na tumeona Yesu Kristo baada ya kuja anaambia mimi ni Masihi ambaye Torati na manabii wananitabiri. Na Kristo baada ya kuja anasema maneno ambayo anasema sianeni tu mradi, bali imekuja kutimiliza yale ambayo Musa alisema kuhusiana na mimi, yale ambayo manabii wa zamani katika Biblia walinena kuhusiana na maisha yangu. Yesu akaanza kuishi kwenye Kristo na kufulfill maandiko ambayo yalinena kuhusiana na maisha yake. First number one, kitu ambacho kilifanya Yesu Kristo aache mbingu na enzi na aje duniani ni kumpa utakaso mwanadamu, yaani ondoleo la dhambi ndani ya maisha yake. Bwana kasa kwa nisikilize. Bwana nikwambie rafiki yangu, Bwana nikwambie kitu kimoja. Kitakachokufanya uende mbinguni sio dini. Kitakachokufanya uende mbinguni sio kumeza surati moja ya mwana Mathayo. Maana wengi wamezimeza, lakini bahati mbaya mbinguni utashangaa. Yesu anasema maneno huisha na maneno huwa. Kristo anasema mnachunguza maandiko mkizani kwa ndani yake kuna uponyaji. Akajua kwamba kuna watu ambao wanaweza kumeza surati ya mwana Mathayo, lakini bado akawa ni wazini, lakini bado akawa ameteswa na matendo mabaya.
Lakini bado shetani akawa na mamlaka kutapanya maisha yao. Kristo anasema kwenye Mathayo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Akiwa na maana hii, anajua kwamba ndani ya mwanadamu anasumbuliwa na vitu ambavyo ni vibaya, kwa pasipo kupata msaada kwangu hawezi ambatana akapata kupenya na kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndio maana Nikodemo akajua Kristo, na Yesu akaenda ndipo anasema, niamini kwanza mimi nikuzae katika ulimwengu wa roho, kisha utakuwa certification, utapata utakaso ndani ya maisha yako. Wewe utakaso utakusababishia upate kuishi mbingu mpya na nchi mpya. Korinto 2:5-17 Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale anapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Hii ina maana gani? Ukishamwamini Yesu Kristo Bwana na ukishampokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako, Bwana, kitu ambacho Yesu anakifanya, jambo la kwanza, Yesu anakusamehe dhambi yako. Isaya 1:18 Biblia inasema, njooni semezana, sema Bwana, dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu. Aha. Ukishanaamini mimi hapa nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ina maana kumbe Yesu ana mamlaka na ana uwezo wa kusamehe dhambi mwanadamu na kusafisha kila ubatili ambao mwanadamu alikuwa nao. Sasa kitu changu ni very simple, kusamehewa dhambi. Kuna mtu anasema, mwinjilisti, nawezaje nikasamehewa dhambi wakati wa jioni huu? Wakati wa jioni nawezaje nikapata msamaha wa dhambi? Warumi 10:9 Biblia inaelekeza. Biblia inasema ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako kwa Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umepata salvation. Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili wokovu. Wokovu maana yake ni msamaha wa dhambi ndani ya maisha ya mwanadamu. Ina maana gani? Ni kwamba tendo la msamaha na tendo la ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako unalipata kwa tendo la imani, sio kwa tendo la kusense, sio kwa tendo la kuona, sio kwa tendo la kusadiki. Yaani msamaha wa dhambi unapata kwa tendo la imani, sio kwa tendo la kushika, wala sio kwa tendo la kupapasa. Imani ni kwa hakika mambo yatarajiwayo, ni Bwana mambo yasiyoonekana. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wai tunapita kila mitaa asubuhi, mchana, jioni, nasikia parapanda zina makelele kibao yanayomhusu Yesu Kristo. E Bwana, huu ni upendo wa Mungu ndani ya maisha yako. Huu ni upendo wa Mungu ndani ya maisha yako. Huu ni upendo wa Mungu ndani ya maisha yako. Yesu anajua kwamba kuna watu kale wako busy na business, hawana muda kusikiliza neno la Mungu, na yeye anawahitaji wamtumikie, na Mungu anahitaji mtumikie. Sasa Mungu anawezaje akakupata kama usiposikiliza neno lake? Maandiko yanasema nayo nuru inaangaza sana duniani na giza kuiweza. Nikodemo anapata msamaha wa dhambi na anapata ondoleo la dhambi, na Kristo anampa information kwamba ili upate kuingia mbinguni na kuishi pepo, must be unisadiki mimi, lazima uniamini mimi, afu kisha ndio nikupatie msamaha wa dhambi. Rafiki zangu, wakati amenoka wakati mchache ambao naenda kumaliza. Usiye na kwenda mitaa mingine. Ni Bwana Yesu, habari ni njema. Na hii ndio kasi ambayo Kristo ambayo ametutuma tuje tunene na tuje tuseme katika isemo. Ni kwamba tunapozisema habari za uzima na habari za wokovu ni kwa ajili ya faida yako mkazi wa maneno haya. Ni kwa ajili ya faida yako mkazi wa maneno haya.
Si kwa bahati mbaya
Kumpokea Yesu Kristo ni bure na kumpokea Yesu Kristo ni free.
kuliko
Amini upate uzima, amini upate ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Kristo tangaza ndani ya maisha yako, hautakuwa kama ulivyokuwa. Bwana God bless you, Mungu akubariki sana. Wakati mchache ambao tutaenda kuomba kuelekea mitaa mingine. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anasamehe, Yesu anatakasa. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa muda mchache ambao Bwana tumeseta mitaa na kuzisema habari za uzima kati ya jioni ambapo watu wanafanya harakati za kurudi nyumbani kuziona familia. Nasi imekupendeza kupenyeza habari zako za uzima, ili unaporudi nyumbani nafikiri neno kwamba Kristo ulikufa na akafufuka siku ya tatu kwa ajili ya kumsamehe dhambi mwanadamu. Habari yako Bwana inazidi kutembea na habari yako uzima inazidi kupenya ndani ya maisha ya wakazi wa maneno hayo. Libariki jina lako Mungu, litukuzwe kwa kuwa unaweza na unatosha. Katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hataki kujielewa, na bahati mbaya mwanadamu hawezi kujua kwamba yuko kwenye faida ya shetani au yuko kwenye resi. Kama unavyofanya hesabu biashara yako usipate hasara, na ndivyo shetani anavyowekeza kwa spidi sana asipate hasara, ili apate kuvuna watu wengi ambao ataenda nao katika ziwa la moto. Lakini habari njema ni kwamba Kristo wa Nazareti alienda msalabani na akafufuka siku ya tatu, yeye ambaye ametoa msamaha bure kwa mwanadamu.
Kwa tendo la imani, kwa tendo la kusadiki mauti yake pale msalabani. Anasema kila atakayeliitia jina lake ataokolewa, kila atakayeamini jina lake atapata msamaha. Si kwa Myunani tu, si kwa Mwebrania tu, si kwa mtamataifa tu, si kwa Myahudi tu, si kwa Mdengereko tu, si kwa Msugua tu, si kwa Mkuria tu, bali kila atakayesadiki kwamba Kristo ni mwana wa Mungu atapata uzima na atapata ondoleo la dhambi ndani ya maisha yake. Ndio maana tunao confidence ya hatari sana kupita mitaa na kuzisemesha Bwana maisha yake zina upendo Mungu ndani ya maisha yake. Kristo Yesu Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu Bwana hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali wote watakaomwamini watakuwa na uzima milele. Kama unavyochukua mshtaki na kura, tambua kwamba Yesu anakupenda kijana mwenzangu. Jamaa mmoja alikuwa afanya biashara bwana, akamfuata Yesu Kristo akamwambia, Bwana, nataka kuingia mbinguni, nifanyeje? Yesu akamwambia, aje kauze kila kitu ulicho nacho kagawe maskini. Biblia inasema lile neno likawa ni baya sana moyoni mwake. Jamaa akamwambia, akamtazama Yesu kisha akaondoka. Yesu akasema, ni vyepesi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kurithi uzima milele. Alikuwa hana maana kwamba umaskini, hapana. Baadaye Yesu anasema, baada ya ambapo moyo wa mtu ulipo na ndipo hazina mtu ulipo. Hii ina maana gani? Kwamba mwanadamu amejiwekea hazina mahali ambapo hapastahili. Mwanadamu kajiwekea hazina mahali ambapo mwezi, nondo na kutu zinaingia. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana kwamba jiwekeni hazina zenu mahali ambapo nondo wala kutu wala wevu hawaingii. Yana maana jiwekea hazina yako mbinguni. Yule mtu ambaye alikuwa ni tajiri, pesa na mali alikuwa ameiwekeza duniani, ambapo asipojua kwamba katika dunia kuna kupata loshi, kuna benki kuingia sala. Sasa asipojua kwamba hazina mbinguni, hazina duniani ni hazina ambayo haina umilele, lakini hazina mbinguni ni hazina ambayo ina umilele. Ni hazina mbinguni unawezaje kuiwekeza? Ni Bwana, hazina mbinguni kuwekeza ni very simple. Ni Yesu Kristo alipokuja duniani anakufundisha namna gani ambavyo unaweza kuwekeza hazina yako mbinguni. Kristo Yesu kishampata, jambo la kwanza ni kwamba anawekeza nguvu za Mungu ndani ya maisha yako, anakupa toshelevu ya mamlaka kushinda ibilisi, kushinda kila nguvu za uasi ambazo zinatamalaki ndani ya maisha yako. Mara kisha kwa mafunzo katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, Yesu akasema, tazama, nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mwovu adui, wala hapana nguvu yoyote itakayowazuru. Bwana, unajua huu ndio ujasiri ambao tunao. Yaani ukishamwamini Yesu Kristo, hakuna mganga wala mchawi atakaye kuzuru, hakuna majini wala mfunga majini atakaye kutesa. Shida yako inatesa hauna Yesu. Shida yako unakimbizana kwa waganga kishenzi, hauna Yesu. Na usipokuwa na Yesu atakuroga sana mpaka yako. Sikutishe, lakini ndio kweli nakwambia. Na mimi nawaambia wachawi wakukande mpaka muamini Yesu. Wakushikisha adabu mpaka utambue kwamba kwa waganga kufai. Let me tell something neighbor. Shetani acheki na lolote duniani. Ukijiingiza kwenye mtego wake unaenda naye. Na shetani yuko very serious kuliko wewe ambavyo unamchukulia. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo, ole wako dunia na bahari, maana yule mwovu ametupa duniani, akijua kwamba muda wake ni mchache. Ni wewe tu ambaye unaona kwamba maisha ni marefu. Shetani anajua kwamba kuna time itakuja Mungu atamkamata na atamtupa katika ziwa la moto. Sasa shetani anachokifanya ni kukamata kila mtu ambaye ana dhamiri mbovu na dhamiri mbaya apate kuingia naye katika ziwa la moto. Let me tell something neighbor. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki zangu. Yesu Kristo Nazareti ambaye tunazidi kusema habari zake. Siongea habari za dini hapo, hakuna mtu anaweza kuleta siasa za kidini hapa. Yesu ana dini, Yesu sio Muislamu wala Mkatoliki. Yesu sio TAG wala Pafi Agape. Na bahati mbaya kule mbinguni hakuna Muislamu wala Mkatoliki. Hakuna Lutheran wala TAG. Hakuna Pafi Agape wala Kristi. Yesu alisema kwenye Mathayo sura ya 5, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomwona Mungu. Ina tunapata breakthrough ya kuingia mbinguni na kupenya kuingia kuishi uzima milele. Sio kuwa na dini, maana unaweza kuwa Muislamu na bado ukawa mzinzi. Unaweza kuwa Mkristo na bado ukawa ni pombe tu. Unaweza kuwa Islamu na bado ukazidi kubula ugoro na kuweka sigara mdomoni. Unaweza kuwa Mkristo na bado ukafanya tu mambo ya ajabu Kariakoo. Hivyo tunatambua kwamba uhusiano wa dini na kuingia mbinguni haviingiliani. Kristo akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na mtu anataka kuja kwa Baba must be amesadiki. Lazima naamini. Nina maana gani? Kwamba Kristo alipokuja duniani miaka 2020 iliyopita, alijua shida ambayo inamsumbua mwanadamu ni dhambi, na akajua abadani mwanadamu asiponipata mimi hawezi akafanya.
Hawezi akapenya na kuingia mbinguni. Kuna mtu anasema kwani mtumishi mbinguni kitu gani? Tupoa tu fresh, hata kama nisipoingia sawa tu, makanda yanakusumbua. Ukishashiba buffet walinaze mama ntilie Kariakoo. Unasahau kwamba Israeli mtu wa roho anatembea na wewe nyuma yako. Ukishanyanyua jiwe unakuwa na mbavu na minyama kukaa. Unasahau kwamba kifo kiko nyuma yako. Na unasahau kwamba maandiko yanasema utatolea jawabu ya kile kitu ambacho unakifanya duniani. Biblia inasema chochote apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna. Yaani kwa hivi chochote upandacho ndicho utakachovuna. Ana maana kwamba upande katika mwili. Mungu anazungumzia kupanda katika roho. Anajua mapanda katika mwili utapata vya mwili, mapanda roho utapata vya rohoni. Sasa unawezaje kupanda vya rohoni pasipo kupata vya mashamba ambayo yanaweza kurekebisha maisha yako? Kristo alipokuja akajua kuna shida inayosumbua wanadamu, na shida ni dhambi, na akajua mwanadamu yeyote hana uwezo kumshinda Ibilisi. Na bahati mbaya Ibilisi angalii kwa na kanzu suti wala kibagashia, angalii kama umeshika Biblia wala msafu. Ndio maana unaweza kuvishika ile vyote akafumaniwa gesti. Hiyo bahati mbaya hiyo. Unaweza kufanya yote na bado tu usimfikirie Mungu, usimfikirie Mungu kwa uzuri. Huyo Mungu hadanganyiki kwa sala wala dua, haombi na dua wala haombi na sala wala haombi kumeza mistari ya Biblia sana. Let me tell something neighbor. Yesu wa Nazareti nampenda sana. Ile injili yake ambayo kwa mbili na pale ya toba na msamaha. Na ndio kitu ambacho mwanadamu ukiishi nacho na ukatembea nacho kitakusaidia ndani ya maisha yako. Ndio maana tutaacha kujisemesha habari za uzima Kariakoo. Utahubiriwa asubuhi, utahubiriwa mchana, utahubiriwa na jioni. Bwana, hatutanyamaza kwa kupigia kelele. Hizi kelele utaacha kuzisikia pale ambapo utasema mtumishi, ninatubu. Baba, ninatubu. Nataka nimwamini Yesu. Utakapotubu tu au utazisikia kama ni kelele. Lakini kama usipotubu utahubiriwa mchana, utahubiriwa asubuhi, utahubiriwa jioni. E Bwana, mpaka uokoke. Hata kama kuwa mgumu kama madenge, utaokoka. Nasemaje? Kuokoka ni lazima, utaokoka na aendi mtu jehanamu, tumeshagoma. Na hii ni kauli mbiu, ndio maana tunahubiri mchana kote Kariakoo. Tunahakikisha Kariakoo achomoke mtu kwenda jehanamu. Yaani ukienda jehanamu umependa. Wakati niko mbinguni nitakuwa nakuangalia hivi. Bwana, aushi ni dereva taxi fulani mita fulani. Bwana, nitakushangaa unajua kama utaenda motoni na habari njema unazisikia. Maana mhubiri anayekuhubiria akwambii leo mzee. Akwambii mvute shisha. Akwambii tembea na vibada, anakwambia uache. Hizi ndio habari, sio sasa. Hizi ndio habari za uzima. Mke na uzinzi ni vitu viwili tofauti. Anafuma gesi kijana na mtu alioa. Sasa tuna